Na mtazamaji wa TimesMajira TV, kila ikifika Oktoba 16 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya chakula duniani, na kwa mwaka huu nchini Tanzania maadhimisho haya yana kitaifa yanafanyika kule mkoani Njombe ambapo yalizinduliwa toka tarehe 10, lakini siku ya leo kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho haya yanafanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga wilaya ya Temeke. Na TimesMajira TV tumempata naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba na tutazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na siku ya leo.
Utaenda kupata. Vile vile endelea kuwatembelea Temeke kwa ajili ya nyama choma.
Tutaitekeleza kama tumeshaanza kuitekeleza, kwamba moja katika maadhimisho kama haya, kuadhimisha kama haya ambao tumewakusanya wadau mbalimbali sehemu moja, lengo ni kuwapa kupata elimu, kwamba wanapata elimu, wamekuja kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo za aina ya vyakula, jinsi ya kusindika, jinsi ya kuongeza thamani, jinsi ya kuongeza virutubisho.
Asante. Maonyesho yetu yataendelea, mgeni rasmi atakapopumzika, atakaporudi maonyesho yataendelea. Vile vile tembelea banda la Ubungo, utajionea vitu vya utofauti, pamoja na banda la Kigamboni.
Lakini pia wamepata elimu, tumeona kama tulivyopita kwenye mabanda pale, aina tano zote za vyakula ambazo zilizokamilika, kwamba aina ya wanga, aina ya protini, tumeona mafuta, vyakula vyenye joto kama hivyo vya mafuta, vyakula vya kujenga vya matunda na mboga mboga, vyote tumeviona.
Wao wametuletea bidhaa mbalimbali ambazo ni viungo pamoja na korosho pamoja na pilipili. Pia unaweza kuwatembelea Moto, wanasema wenyewe wanajiita Moto Safi. Wao wanatengeneza mazingira. Kwa hiyo tembelea kwenye banda lao na wamekuja na bidhaa zao.
Lakini mkakati wa pili, sisi kama serikali tumeweza kuzindua mwongozo ambao wa kuongeza virutubisho lishe katika vyakula ambao tangu mwezi wa 8 tarehe 1 mwezi wa 8 kule Nane Nane Kabindi kule Simiyu.
Asante.
Lakini yani mkakati mwingine ambao tunaendelea kutekeleza kwa ajili kwamba vituo vyetu vya utafiti kuendelea kubuni aina tofauti za sayansi ya chakula kwa ajili ya kuenda kuwapa kuvitoa kwa watu mbalimbali, kwa sababu kama unafahamu kama kule Ironga, Uyole ambao wana teknolojia nyingi tu za sayansi ambao unaweza kuchukua kama vyakula kama mbazi au mikunde, unaweza kuweza ukapata kwenye bagia, ukaweza kupata kwenye chapati, kwenye maziwa kama naliendere, sehemu mbalimbali.
Hello. Pia tembelea banda la Temeke, wao wametuletea uyoga mbichi, uyoga mkavu, uyoga pamoja na mboga mboga, mchicha, bamia, mahindi mabichi na pilipili ya siagi, unga wa parachichi, mafuta ya amri, asali mbichi pamoja na unga wa lishe. Tembelea kwenye banda lao la Temeke na utapatiwa vifaa.
Lakini mkakati mwingine ni kuendelea kutoa elimu. Yaani changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kwamba elimu ni bado ili ya lishe bora haijafika na umuhimu wake kwa watu waliokuwa wengi.
Unga wa parachichi.
Bado watu wetu wanakula kwa ajili ya kama kitamaduni, wanakula kwa mazoea, hawali kutokana na mahitaji ya miili yao inahitaji nini. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kutoa elimu kupitia taasisi zetu na sekta binafsi tukishirikiana kwa pamoja, lakini kupitia nyinyi kama waandishi wa habari ambao wadau mbalimbali, kupitia televisheni, kupitia magazeti, online TV, hii elimu ifike kwa watu wengi zaidi, kwamba wafahamu wasile chakula kwa sababu mdomo unachokipenda, wale chakula kwa mwili, kuzingatia mwili kinachohitaji kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya kuwa na lishe endelevu.
Hello. Vile vile tembelea banda la Bunju Sacco, bidhaa za usindikaji. Wao wanasindika mbilimbi, karanga za mayai, biskuti pamoja na mikoba. Mikoba yao ni mizuri na ni imara kwa kina mama kuendea sokoni. Fika kwenye banda lao. Asante. Pia tembelea banda la Ilala, wao wanafika kwenye banda la Ilala
Labda tuzungumzie swala la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sisi kama nchi, kama taifa, yani mabadiliko ya tabia nchi hatuwezi kujitenga kwa sababu hayachagui.
wanavikuta hivi vitu na wanauza kwa bei rahisi zaidi.
Yani mabadiliko ya tabia nchi yakija, kama tumeona mvua juzi zimenyesha mvua zisizotarajia na mvua nyingi kupita kiasi. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa kupita kiasi. Kwa hiyo kama nchi sisi tuna moja kwamba ni kuendelea kwamba kuimarisha kama serikali unavyoona tumeendelea kuimarisha ufanisi na utendaji kazi wa vituo vyetu vya hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa kuwa na vituo vya kisasa ili iweze kutupa taarifa sahihi ya mwenendo wa hali ya hewa unavyokwenda.
Asante. Tembelea banda la Ubungo, utakutana na watu wa DS Tuma, wao wana products mbalimbali. Fika ukute maelezo, watakupa maelezo mbalimbali product gani inakufaa na kwa wakati gani. Wao wanapatikana manispaa ya Ubungo, wako kwenye banda la Ubungo. Wakaribia ofisini kwao, watakupa maelekezo.
Lakini pia sisi kama serikali tunaendelea kuwasisitiza Watanzania kuendelea kufuatilizia maelekezo ya wataalamu wa hali ya hewa wanavyotoa mara kwa mara ili kujua mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa yakoje.
Pia Mama Kuku leo ametuletea Remash,
Lakini pia katika hapa nchini pia tunaendelea kusisitiza yani wananchi kuzingatia kanuni bora za kilimo, kwamba kilimo kinachozingatia mazingira, kutunza mazingira.
chakula cha kuku wa mayai, na ananambia anauza kwa bei rahisi zaidi. Leo ni siku ya chakula, kwa hiyo kuna punguzo la 20%.
Kwa mfano kilimo kile cha milimani lazima walime kwa kuzingatia matuta ili yawepo na makinga maji yazuie udongo ule wenye rutuba usiende kule chini, ili waweze kwenda kulima vizuri na kupata tija na kuongeza uzalishaji.
Fika kwenye banda lake utakuta kuna Leamash, Broiler Starter Mash, Broiler Grower Mash, Broiler Feed Mash, vyakula vya kuku chotara pamoja na kienyeji, mahindi faraza, mashudu, soya milk, dagaa, uduvi na pumba.
Lakini sambamba na hilo pia tunaendelea kuwaelimisha na kuwasisitiza wakulima wasilime au wasifanye shughuli za binadamu katika maeneo ya vyanzo vya maji, ambayo huko ndio msingi mkubwa maji yanakotoka na hii mito yetu yote inatosha maji.
Basi kama amekuja hivi vitu unaweza kufika kwenye banda lake. Asante. Tunaendelea kusisitiza kupima afya.
Lakini pia tusiendelee kukata miti hovyo na tuendelee kupanda miti kwa wingi sana kwa ajili ya kutunza mazingira.
Wapimaji wetu wa afya leo wapo na wanapima bure, wanakupimia presha, wanakupimia kisukari pamoja na urefu.
Lakini pia Katika ile kanuni ya kilimo bora, tusilime kilimo cha kuhamahama. Leo unakata misitu hapa, umemaliza, baada ya miaka miwili unakwenda sehemu nyingine. Yote haya ni miongoni mwa uharibifu wa mazingira, na mazingira ukiyaharibu yenyewe yatakuharibu zaidi.
Ulizungumzia Singida ni mkoa ambao unaongozwa kwa ukondefu. Sasa nyinyi kama serikali ya kupitia Wizara ya Kilimo, kuna mikakati gani ambayo mmeifanya kuhakikisha tatizo hili linaondokana kabisa ama linapungua katika mkoa wa Singida?
Kwanza nitoe wito kwamba sio watu wa Singida, Singida nitolee kama mfano tu mmoja ambao wana kiasi kikubwa cha ukondefu. Wale yani ukondefu ni yani huku kwingine wana matatizo ya viriba tumbo, yani maana yake wanakula bila kupingilia. Sasa wale zaidi, wana wale zaidi yani, lakini pia waendelee kuelewa na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, kula chakula chenye lishe bora ili kuweza kupunguza ukondefu.
Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia wakulima ambao wao ndo kama muhimili wa siku hii ya chakula ya duniani?
Wakulima nataka kuambia kwamba kwanza tuendelee kulima kwa bidii, kilimo kinachozingatia kanuni bora za kilimo, ambao kilimo ambacho kinacho hitaji ongezeko, lengo kubwa kwamba tuweze kuongeza tija na uzalishaji. Kwa hiyo tukifuata kanuni bora za kilimo, tutumie pembejeo, tutumie mbolea maeneo yale ambayo yani afya ya udongo imepungua, lakini tupime udongo kufahamu afya ya udongo kabla ya kuendelea kutumia mbolea au aina gani ya mazao ya kulima maeneo hayo. Lakini pia tusikilize maelekezo ya maafisa ugani wetu ambao wametapakaa kote vijijini na kwenye kata. Asante.